Ndani yake kuna kitu ambacho jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia. Which things? Sikio halijawahi kusikia, macho hayajawahi kuona. Ataan min rabbika ataan hisaba. Mwenyezi Mungu akishakupa hayo anakupa kwa sababu ni kipawa kutoka kwa Bwana wako. Ataan ni kipawa, Mwenyezi Mungu yeye anafanya kukutunuku. Unasikia maneno hapa? Hebu naomba nikuulize ndugu yangu Muislamu, sisi kwa kubwa lipi tunalomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tustahiki pepo? Kama siyo ataan, kama siye Mwenyezi Mungu huruma yake kwa tabu yake uliofanya. Kwa swala zetu za dakika 5 tunazoswali dakika 2, kwa zala zetu za naklul ghurab za kuswali kama vile kunguru kudonoa, ndiyo swala hizo Mwenyezi Mungu akatunezo peponi. Kwa swala zetu ambazo kuiswali adhuhuri saa 8, kuiswali adhuhuri saa 7:30, mwadhini anaadhini, mimi bado niko ofisini na shughuli zangu, alafu mimi kweli ninastahiki kupewa hiyo pepo yenye sifa hizo, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar? Sidhani kama tunastahiki hiyo pepo. Ni Mwenyezi Mungu afanye kutupa ataan, afanye kutupa kama vile Mwenyezi Mungu alivyotupa akhlaq, alivyotupa maumbile yaliyokuwa salama salmini. Siku zote nakaa ninajiuliza, ninasema kwamba mwaka uliopita wenzetu wa China walipata matatizo, matetemeko ya ardhi. Miaka ya nyuma wenzetu kule walipata tsunami. Hivi sisi na wale waliopata tsunami, sisi na wale waliopata tetemeko la ardhi, sisi ni kwamba tulimridhisha Mwenyezi Mungu ndio maana tetemeko halijatufikia? Sisi ni kubwa lipi tulimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mwenyezi Mungu asituletee tetemeko akawapelekea watu wengine? Kubwa lipi Mwenyezi Mungu tumemfanyia? Kwa hivyo ataan ni kipawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji na waangaliaji, nasema kwamba akhlaq, tabia nzuri ni ataa, ni kipawa, ni zawadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Zawadi hiyo usije ukafanya ukayaribu katika dunia hii. Zawadi hiyo jitahidi ndugu yangu Muislamu uwe nayo. Jirani yako jaribu kumtembelea, jaribu kuangalia hali yake. Unaposikia jirani yako anaumwa, nenda ukamtembelee. Mnapokuwa msikitini mwenzenu siku mbili hamjamuona katika swala ya jamaa, nendeni mkamuangalie, mbona hayupo, ana matatizo gani? Jirani yako ana matatizo gani? Mwenyezi Mungu amekupa kidogo, amekupa uwezo, angalia na ambao hawana uwezo, wao vipi hali yao. Mwenyezi Mungu hajakupa wewe uwezo kwa maana ubakie nao wewe. Njiani watu, salimiana na majirani zako, kaa na watu vizuri, kiasi siku umeondoka duniani watu wote wanakulilia, watu wote wanasema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kweli mtu fulani alikuwa ni mtu mwema. Usiwe katika wale watu ambao siku unaondoka duniani kila mtu anasema alhamdulillahi rabbil alamin, fulani amekushafariki, alhamdulillah. La, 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 la.